Waswahili wanasema ni muhimu sana mtu kuwa makini na kinywa, kwa sababu kinywa huumba na kinywa hufanya mambo mengi makubwa yaweze kutokea. Na ndio maana wanasema wakati mwingine usipende kuzungumza kauli ambazo zipo katika utata, kwa sababu lolote linaweza likatokea na watu wengi hufuata kinywa. Sasa kutokana na kauli hiyo ya Kiswahili ndio kitu ambacho kimewafanya watu wengi kujitabiria mema na kuweka vitu vingi ambavyo ni positive katika maisha yao na kuwafanya wazidi kufika mbali zaidi katika career yao. Harmonize ni moja kati ya vijana ambao mwanzoni tu wa huu mwaka unavyoanza aliachia kibao ama wimbo unaoitwa Mwaka Wangu. Sasa katika kipindi cha hivi karibuni ndipo alipokuja kuthibitisha kwamba kweli huu mwaka ni wake, na alikuwa anamaanisha nini kutoa wimbo wa namna hiyo ama kibao cha namna hiyo kwamba huu mwaka ni wa kwake, na ni kwa nini mpaka ikafikia mahala mpaka watumishi wa Mungu wakawa wamefurahishwa na wimbo huo. Mmoja wapo ni Nabii Mkuu Joe Davy ambaye alionyesha dhahiri kabisa kufurahishwa na mashairi hayo, hasa mwanzoni alipoanza mwaka huu, sina dhambi nimeshatubu na ni mwaka wangu kabisa, mpaka kuzungumza katika madhabahu yake na kuweka wazi. Sasa Harmonize amekuja kuthibitisha juu ya namna ambavyo mwaka huu umekuwa ukienda kwake, namna ambavyo amekuwa akiutumia na namna ambavyo amekuwa akijitahidi kuvuna kile ambacho wakati mwingine wengi hatukukizania kama kingewezekana. Moja kati ya vitu vya msingi kabisa ambavyo kiuhalisia wengi tulikuwa hatuvifahamu ni kwamba Harmonize alikuwa well equipped and programmed kiuhalisia zaidi, kwamba katika huu mwaka alikuwa amejipanga vyema kabisa na alijiandaa akijua ni kitu gani anaenda kukifanya, na ni miongoni mwa kitu ambacho kimemfanya azidi kuwa busy kupita kawaida na imemzidi kumpa nafasi kubwa zaidi ya kuendelea katika career yake. Mwezi wa 8 umekuwa ni mwezi ambao Harmonize amekuwa busy kupita kawaida, lakini kuanzia mwezi wa 6 tumeona na tumeshuhudia show nyingi sana akiwa amezifanya za nje na ndani ya nchi, lakini kubwa kuliko yote ni huu mfululizo kutoka tarehe 30 Kigoma, then tarehe 4 tayari yupo ndani ya Singida ambako amesema hii ni big day ambayo imetengenezwa, huku Harmonize akiwa ni best performer wa eneo hilo ambao ilikuwa ni Namfua katika uwanja wa Namfua huko Singida. Ishu kubwa na wadhamini waliowekwa pale ni Singida Big Stars, ambayo hii wamesema itakuwa ni ya kwao, lakini pia itakuwa ni Singida Big Day kama walivyoita Konde Music Worldwide pamoja na Azam ndio walioshiriki. So hii ni moja kati ya show ambayo inafuatia ikiwa ni muda mchache sana baada ya Harmonize tarehe 30 kutoka pale Kigoma. Lakini si hapo tu, bali sherehe ama ubize wa Harmonize na shows umezidi kuendelea tena. Tarehe 13 ya mwezi huu huu Agasti atakuwa maeneo tena ya Mbeya, katika mkoa wa Mbeya ambako tunajua huku ni kiwanda pia ambacho kimezalisha mastaa wengi kibao katika career tofauti tofauti, muziki, lakini pia maigizo, mpaka pia michezo kwa ujumla. Tukija kwenye muziki, Mbeya ni moja kati ya mkoa ambao umezalisha producers wengi sana na wenye majina makubwa, lakini pia wenye music label kubwa tu. Kwa mfano tukianza na Switch Baba, tukirudi pale kwenye Switch Records, inamaanisha Quick Rocker ametokea pale, lakini kuna Izo Biz, Izo Business ambaye ni mwenye Mbeya yake. Bado tukija kwenye producers kama akina Gachi B, wote ni Mbeya moja, Baddest 47 Mbeya moja, madogo kama akina S2 Keys bado wote ni Mbeya moja. Ukija kwa bwana mdogo ambaye kwa sasa yupo na Nay pale Chibi, bado ni Mbeya moja. Zesti wote ni Mbeya moja. So ni kiwanda cha burudani wa muziki kinatokea pale. Lakini pia kuna wasanii tofauti tofauti ambao wamefanya vizuri katika tasnia tofauti tofauti. Tuna Uswege the Murderer, Mbeya moja wote hao, kina Baddest 47 kwenye upande wa muziki unatokea hapo, lakini na watu wengine wengi wengi kibao ambao wanafanya vizuri. Sasa Mbeya, Harmonize ni tarehe 13 tena anaenda kufanya show, ni mwendelezo wa ubize, na hii itakuwa ni maeneo ambayo wao wameita ni Ubaruku, ambaye hii itakuwa katika hoteli moja hapo Ubaruku, ambayo ni wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya. Pia huko ametaja na viingilio vyake ambavyo vitafanyika huko. So ni bonge moja la show ambalo pia Harmonize linamfanya kuwa busy. Sasa hii Inakuja kutupa tafsiri ya moja kwa moja ni kwa nini alisema huu mwaka ni wa kwake. Alisema huu ni mwaka ni wake kwa sababu ya ratiba za kimuziki, ratiba za kikazi ambazo zinamfanya azidi kuzurura mikoa tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti kwa kuwapatia burudani mashabiki zake, lakini na kuwapa kile ambacho wanastahili kwa namna moja ama nyingine, wakazi wa maeneo tofauti tofauti ya nchi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, huku akiamini ni muda wao, ni haki yao, lakini pia ni sehemu ya wao kufurahia muziki mzuri, kwa sababu muda na wasaa wowote ule kufanya performance kwa msanii kama Harmonize ni jambo la heri na ni jambo jema kabisa. Ukipita katika kurasa za Konde Music Worldwide na followers wake ama na wale watu ambao wanaifuatilia, utakuja kugundua kuna tofauti mkubwa sana ndani ya wiki hizi mbili. Story nyingi zimekuwa ni Harmonize pamoja na ubize wa Konde Music Worldwide. Kwa mfano, ukipita katika page ya Chopa, utaona ni kwa namna gani anasifia na anafurahia mafanikio. Aliposti show ya Kigoma ambako alisema Kigoma of course ilikuwa ni bomba, ilikuwa ni bab kubwa na wamempa heshima kubwa sana Tembo. Lakini pia ukipita katika page ya Duke, naye katika hivyo hivyo namna ya kusifia na kuonyesha Konde Music Worldwide ni moja kati ya recording kubwa ambazo tunatakiwa tuzitizame katika jicho la utofauti mkubwa sana. Lakini ukipita pia kwa Sam Chaupole ambaye huyu ni content manager wa pale Konde Music Worldwide, lakini pia ni manager wa Official Cheed, lakini pia naye aliandika maneno kwamba Agasti imekuwa ni busy month kwa Konde Music Worldwide. Tembo mwenyewe amekuwa busy kupita kawaida. Tayari tarehe mbili zimesha julikana ndani ya Agasti tunaenda kufanya show wapi na nini kinachoenda kufanyika, ikiwa ni Mbeya pamoja na Singida. Je, vipi? Akasema more dates to come, kwamba tarehe nyingi zaidi zitakuja, wakionyesha na kudhihirishia wazi kabisa kwamba mwamba anakaribia kufanya show nyingine nyingi zaidi. Nikirudi pale mwanzo ambako nilianza, ndugu mpenzi mtazamaji, kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wakati mwingine kujitabiria mema mwanzoni mwa mwaka kabisa, na ndo kitu ambacho kinaenda kumbariki Harmonize. Licha changamoto za hapa na pale ambazo alizipitia hapo kati, lakini bado mwaka umekuwa upande wake, kwa sababu amezidi kupata vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine amekuwa akitamani kuvipata. Kapata mpenzi mchumba ambaye ni mke mtarajiwa, na ni kitu ambacho kweli alihitaji na alitamani kukipata. So ana haki ya kusema huu mwaka ni wa kwake, kwa sababu he getting what he deserve and what he want at the time, kwa sababu amepata kitu ambacho anakihitaji, kitu anachotamani kuwa nacho, tena kwa wakati ambao ni sahihi kabisa. Shows zinaendelea kufunguka milango tofauti tofauti, mpaka kauli za watu waliokuwa wanasema nyota ya Harmonize alikuwa ameishikilia Kajala kwa sababu Kajala ni mwenye nyota kali. Nadhani ndo maneno ambayo yanaanza kurudi kwa kasi sana saizi, kwamba tangu amekuwa na Kajala katika shows hanaga show mbovu, kujaza ni mwanzo mwisho, lakini pia mafanikio yamekuwa ni makubwa sana. Maoni yako ni muhimu zaidi, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kushare na ndugu jamaa na rafiki si dhambi, familia inazidi kupendeza tunapokuwa wengi zaidi. So share naye ukimjulisha. Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment yako hapo, unazungumziaje mwaka huu mpaka Harmonize 2022 akiita mwaka wangu? Acha comment yako. Chao.